Mtazamaji wa Manara TV, hali kama unavyoiona hapa nje ya uwanja Benjamin Mkapa, wananchi wakiwa wanasogea mdogo mdogo, lakini sisi tangu tumefika hapa hali ni tofauti kabisa na siku ya jana. Pengine sijui labda matokeo ya jana ya watani Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca, Simba kupoteza kwa goli 3-0, pengine imepelekea labda wananchi nao kuingia hofu, kuingia wasiwasi dhidi ya TP Mazembe. Na utakumbuka TP Mazembe imekuwa na rekodi nzuri hapa kushinda dhidi ya watani, kushinda dhidi ya timu za hapa Tanzania. Pengine inaweza kawa sababu kubwa ya kuwatia hofu wananchi. Sijui mpaka hapo baadaye wakati mechi ikikaribia kuanza, pengine hali inaweza ikabadilika, lakini mpaka hivi sasa wananchi unaweza kusema kwamba wamekuwa wachache, tofauti sana na siku ya jana ambapo tulipofika sisi hapa timu ya Manara TV, Manara, tulikuta watu wengi sana. Ulikuwa unatafuta sehemu ya kukanyaga, sehemu ya kukaa ulikuwa huwezi kuipata, lakini leo ukiangalia ni kama maeneo mengi yako wazi, lakini wenyewe wanasema mpaka hiyo saa 1 patakuwa hapatoshi hapo ndani, lakini nakuelezea kwa hali ambayo ipo hivi sasa saa 11 kuelekea kwenye saa 12 ndio hiki ambavyo nakuelezea hapa. Tusubiri matokeo yatakuwaje baada ya mchezo kuanza, labda pengine hali inaweza ikabadilika, lakini tunazungumza kwa hivi sasa unaweza kusema kwamba hofu sijui wananchi kama kada yao kuwa wanasemaga wanaingiaga ubaridi. Mheshimiwa mstaafu Rais Jakaya Kikwete alisha kusema kwamba wananchi wanakuwa wabaridi sana kwenye michezo yao, kwenye matukio yao. Lakini mimi niseme mpaka hapo baadaye basi tutapata picha halisi, labda pengine wananchi wanaweza wakawa wamebadilika. Mpaka hapo baadaye pia tutapata mengi kuyaona ya kitofauti. Jina langu ni David Felician, nyuma ya kamera hapo ni Abu. Nasema endelea kutazama, kusubscribe na comment pote kule. Asante sana.